Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fadilatu dhayfuna al-karim Al-Sheikh Hassan Saleh, fadilatu al-akhi al-karim Sheikhuna Khalid ibn Abd al-Kafi min Rabitati al-Alam al-Islami, wa fadilatu al-Sheikh السمير المصطفى من جمهورية مصر العربية، فضيلة الأخ الكريم شيخ سامي محمد عازب، والأخ الكريم شيخ عبد الوهاب الصراري مقرئنا في جمهورية تنزانيا الاتحادية. Ndugu zanguni, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuko katika hafla ya Qur'ani, hafla ambayo inaweza ikawa ni ngeni katika macho yetu, lakini hafla hii ni miongoni mwa hafla tukufu, hafla muhimu, kwa sababu ni hafla inayotengeneza watu wanaoitambua Qur'ani. Wale watu ambao wanaoitambua Qur'ani wakaisoma vizuri katika taratibu zake, lazima waandaliwe. Hafla yetu hii ya leo tunatoa sasa hivi ni kama kundi la pili au la tatu la wale waliokuwa wamehifadhi Qur'ani, na baada ya kuhifadhi Qur'ani wakafundishwa kwa utaratibu uliokuwa huko mzuri wa kuiweza kuisoma Qur'ani kama alivyokuwa ameifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya hayakuwa hivi hivi. Huu ni mwaka wa 30 hivi sasa tunahesabu tokea kuanza mashindano ya Qur'ani, lakini tukihesabu harakati hizi zilipoanzia toka mwaka 84 ndio ilianza halaka ya kuanza kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Lakini haya tuliyoanza sisi si kwamba sisi ni waanzilishi, hapana. Sisi tuliendeleza yale walioanzilisha wazee wetu waliotutangulia. Kuna mashehe wetu wakubwa kabisa kina Sharif Hussein al-Badawi walikotoka huko, Mwenyezi Mungu akawaleta hapa, na alivyowaleta katika nchi yetu hii kuna watu wakubwa watatu maarufu. Ustadhi Adam ambaye yupo Sheikh Talib hapa ni ndugu na Ustadhi Adam Ahmed al-Maruf. Huyu ndio miongoni mwa watu wakubwa ambao waliolisimamia swala la Qur'an. Sheikh Ustadhi Al-Hadi na Ustadhi Ismail Muhammad. Hawa watu watatu walisomeshwa na Sharifu Hussein. Huwezi ukamtafuta msomaji wa Qur'ani akakosa silsila ya kukutana na watu hawa. Sisi tulivyokuja kuhifadhisha, wanafunzi wengi walikuwa wanatoka kwa watu hawa, kina Nurdini wale. Leo hii wako wengi, vijana wengi wanatoka kwao, ndio tukawapokea sisi tukaanza kuwahifadhisha Qur'ani.
Kwa hiyo sije kasemwa sisi ndo waanzilishi, si waanzilishi sisi. Sisi tunaongezea ongezea pale ambapo walipoanzisha wazee wetu waliotangulia. Kazi kubwa imefanyika. Batoka mwaka huu wa 84 mpaka hivi sasa mahafidhi ni wengi sana. Kilichobakia hivi sasa kuwatafuta wale waliokuwa bora katika usomaji wa Qur'an. Tunawatafuta almahara, wale waliokuwa almahara, wasomaji wa uhodari kabisa wa Qur'ani tukufu. Na hii sio kazi nyepesi, ni kazi iliyokuwa nzito kabisa. Tumeletewa mukri ambaye ni msomi mzuri, shekhe wetu Sheikh Abdul Wahhab Sarari, na sasa hivi Tanzania iko vizuri. Baada ya muda mchache, kuna watu wanaweza wakaizikimbia hizi memba kwa sababu visomo vina taratibu zake, zina kanuni zake, na hivyo ndivyo vinavyofundishwa hivi sasa. Na mtu akikolea akawa sawa sawa, baada ya vigezo kukamilika, ndio anapewa ile ijaza kama hawa ambao watakaopewa leo. Kazi ya Qur'ani imechukua muda mrefu sana. Leo nilikuwa nataka nimzungumze ndugu yangu Sheikh Talib. Sheikh Talib katika muasisina wa jambo hili ni Sheikh Talib. Wakati barnamiji al-Qur'an al-Karim iliyokuwa katika Hayatul Ighatha inakuja kutaka kuanzisha halaka za Qur'an al-Karim, mtu wa kwanza aliyefika pale alikuwa ni Sheikh Talib Ahmed. Sheikh Talib Ahmed alizunguka Tanzania nzima kufanya research namna gani jambo hili litaanzishwa. Akaweka taratibu zilizokuwa nzuri na kanuni za kuanza kuhifadhisha Qur'ani, na zikaanza kazi ikaendelea. Muda mrefu akasimama na kazi hiyo, akaenda nayo katika taratibu zilizokuwa nzuri sana. Mbele huko kabisa, baada ya majukumu kuwa mengi, Sheikh Talib yeye mwenyewe akasema, Sheikh Kaporo, hebu njoo tusaidiane katika majambo haya, kwa sababu tulikuwa ofisi moja. Tunayaendesha haya mambo katika taratibu hizo, na mpaka hivi sasa Sheikh Talib hayuko pembeni, yuko ndani ya jambo hili na analiendesha jambo hili. Na kuwepo kwake hapa sio kwa bahati mbaya, bali ndiye mwenyewe mwenye jambo lake. Na mkitaka kumjua Sheikh Talib ni nani, hebu nendeni Chamazi mkaangalie kuna jambo gani linalofanyika. Ndugu zanguni katika imani, tukaribie katika jambo hili, tuiweke mioyo zetu vizuri kabisa katika hafla hii, na baada ya hapo kuna bahari nzuri na maneno mazuri yatakayofuata kwa Qur'ani nzuri ambayo itakayosomwa na mgeni wetu kutoka Marekani, Sheikh Hassan Saleh. Baada ya haya niseme tuendelee sasa na ratiba yetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaykum.
Idadi ya majasina wetu 23. Abu Harith Isa Omar, Abbas Ali Juma, Kusini Pemba.
Maili pesa ijaza pesa.
Hii ni Mtoro TV.